Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Siku 5 baada ya kifo cha rais mstaafu wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamini Mkapa na hatimaye Rais Daktari John Pombe Magufuli kutangaza siku 7 za maombolezo, Mwananchi Digital imefika katika moja ya alama zinazokumbukwa na Watanzania wengi ambayo ni Daraja la Mkapa. Siriakusi Buguzi amefanya mazungumzo na wakazi wa eneo hilo ambao ni wanufaika wa daraja hilo.
Kati ya alama kubwa ambazo ameziacha Mheshimiwa Mkapa ambaye ametangulia mbele ya haki ni daraja kubwa hili, na leo tumefika katika haya maeneo na kukutana na wakazi ili tuweze kusikia maoni yao kuhusiana na hili daraja lilivyowasaidia na jinsi ambavyo wanalichukulia hivi sasa. Tunaanza na
Masudi Mohamed Ulungu, kwa jina lingine Ngwangiae, nikiwa mkazi wa Darajani, daraja la Mkapa, mto wa Rufiji. Daraja imetusaidia mambo mengi sana kuhusu hili daraja, kwa sababu tulikuwa tunapata shida sana kipindi cha kivuko Mdundu feri. Watu walikuwa wanapinduka na maboko, watu walikuwa wanapata shida kivuko, tulikuwa tunapata shida sana. Na kupata ile daraja la Mkapa kuja kututengenezea daraja, yani tulikuwa tuseme kifupi tunamshukuru Mungu. Umeona hiyo eh? Kwa hiyo sasa hivi kwanza hata mazao yetu yanaenda kiunafuu, haina tatizo. Ukiweka barabarani biashara inaendeka, naona mambo yanaenda. Ukiweka kambale unauza kwa bei unaipanga mwenyewe, lakini feri pale ilikuwa msongamano wa magari, matatizo kila wakati, umeona hiyo. Lakini kupata daraja la Mkapa, yani tunashukuru sana. Mimi ni mkazi wa hapa.
Wewe hapa umeanza kuishi tangu lini?
Yani mimi hapa, yani mimi ndo mzaliwe wa hapa, kwa sababu hata Mkapa anakuja kuweka jiwe la msingi, si tuko hapa.
Kwa hiyo sasa Mheshimiwa Mkapa amefariki, wewe una maoni gani juu ya mchango wake katika maendeleo ya nchi na maendeleo yako kwa ujumla?
Mimi ninachokisema, kwanza nashukuru kwa Mheshimiwa Mkapa jinsi daraja kwa ametengeneza, na mpaka muda huu Mungu anapomchukua kumpeleka mbele ya haki, tunamwomba Mwenyezi Mungu tu amweke pema sehemu anayokwenda kuelekea. Yaani mimi nashukuru tu kwa kutengenezea daraja na nchi alikuwa aiendesha vizuri na mpaka nafikia mwisho wa maisha yake.
Alikuwa anaendesha vizuri namna gani?
Kwanza kipindi aliingia Mheshimiwa Mkapa alisema nitajua maskini nguvu zake mwenyewe. Watu walikuwa wanalima, wanafanya biashara, umeona hiyo eh? Na kipindi kile palikuwa na shida sana ya njaa. Rais Mkapa akaleta ule mchele unaitwa kitumbo, ukashuka bei, mambo mengi tu aliyafanya. Kwa hiyo tunamshukuru.
Wewe una maoni gani juu ya kifo chake na hizi alama alizoziacha zimeleta mchango gani katika maendeleo?
Katika maendeleo yapo, kwa sababu barabara muda wote tunapita. Ndo maoni yangu, uzuri wake alichotutengenezea ndo hicho kizuri ambacho kinatufaa sisi wananchi wote.
Unafikiri katika kuleta maendeleo hii daraja limesaidia nini, na wakati ambapo lilikuwa halijajengwa na wakati ambapo lipo lilikuwa limeleta tofauti gani?
Sasa hivi kuna maendeleo yapo yanaonekanika, zamani ilikuwa maendeleo hamna. Ilikuwa watu wanapata masababu kibao, wanakaa njiani bila sababu zozote, lakini sasa hivi ukitoka kusini Dar es Salaam moja kwa moja. Kwa mfano alisema mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe, kwa sababu kila rais naona anakuja na kauli mbiu zake. Lakini hilo tunamkumbuka vile vile marehemu wetu, mzee wetu. Na tunamsupport kwa hilo, Mungu atamlaza mahali pema. Ndo maoni yangu.
Daraja la Mkapa ni daraja linalopatikana katika eneo la Ikwiriri mkoani Pwani nchini Tanzania. Daraja hili linaunganisha pande mbili za mto Rufiji. Daraja hili lina urefu wa mita 970.5 ambalo unalifanya kuwa daraja refu zaidi nchini hapa na la 9 barani Afrika. Daraja hili lilizinduliwa rasmi tarehe 2 Agosti mwaka 2003 chini ya utawala wa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu marehemu Benjamin William Mkapa. Aidha, ujenzi wa daraja hili umetajwa kugharimu kiasi cha dola za Kimarekani milioni 30 sawa na shilingi bilioni 65 za Kitanzania. Daraja la Mkapa lilijengwa ikiwa ni utekelezaji wa ahadi ya mwaka 1998 ya rais wa awamu ya tatu marehemu Mkapa ya kuwaunganisha wananchi na wakazi wa kanda ya kusini na maeneo mengine pamoja na kurahisisha biashara kati ya Tanzania na nchi jirani.
Ama kwa hakika Tanzania itakukumbuka Rais Mkapa. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi.
Subscribe Mwananchi Digital.